Anasema aelewi, amebeti, hela yake imeliwa, analia sasa. Analia. Taifa Stars mtatua jamani.
Himid Mao alipotoka tu moyo nauma. Himid Mao. Blaza Isa mwenyewe unajua umetembea chini.
Simama ndugu yangu, simama, simama, simama ndugu yangu.
Blaza Isa.
Simama.
Da Blaza Isa.
Simama ndugu yangu.
Kwani shida nini?
Shida asemaje? Himid Mao alikuwa anasiliba hatuza shughuli. Kwa bado na nani kutoka tu nje Himid Mao. Basi tena shughuli pale imefanya nini? Imekufa, ndo analia.
Kaka, kwani ulibeti?
Nimebeti Himid Mao 5,000 alafu hela daku hapa yenyewe sijui sielewi.
Shilingi ngapi?
Blaza Isa pale umeelezea, umenipiga kipepsi, nipe nauli hata 3,000 nirudi. Sielewi.
Hela daku.
Hela daku hapo yenyewe nitaka tambi na viazi vikuu.
Wewe mechi ilikuwa namna gani kwani ulitegemea tutashinda?
Yaani mimi nimetegemea ni mpaka mama alivyosema tujae, yani tumejaa kweli. Mimi nimekuja kufutari hapa. Maji ya 500 yale yanauzwa, amini Blaza Isa.
Wakupooze hata.
Hapa yenyewe shega, hapa yenyewe mimi nitafutari mwezi mzima huu. Blaza Isa, amini mwanao mdogo wako.
Umeona?
Bwana mzee ulibeti kwa hiyo.
Nimebeti.
Umeona ndugu yangu, umeona mambo?
Blaza Isa.
Utarudia tena kubeti?
Umeona mambo?
Asante sana Blaza Isa. Mungu akubariki.
Ebana. Mwamba kaamua ampe hela huyu bwana ya futari na daku na Ramadhani kama 6 au 10.
Asante.
Na hii ni nchi ya amani. Ndio maana naambia watu usije ukaondoka ukaenda nchi yoyote.
Kabisa.
Tanzania ndio nchi ya amani, ndio nchi ya upendo, ndio nchi ambayo unaweza ukasaidiwa saa yoyote. Unasikia wengine ambao niungie leo hii huyu wanapokaa huko ni shughuli ujue.
Ndio Blaza Isa. Asante. Na kamba gala kizuiani mimi.
Shughuli ujue.
Ndio kabisa.
Leo shughuli ujue kwa Kizuiani.
Shughuli kabisa.
Ndugu zangu Kizuiani huko.
Ndio kizuiani na kwa Azizi Ali pale Timbakola. Kwa Mama Latifa mendo kwetu. Hata Blaza Isa leo kiondoka na mimi hata daku tukila mimi na wewe hata yaani nimeumizwa hela daku na matokeo Himid Mao mmembetia akicheza duarani pale.
Wewe umeumizwa na matokeo, umeumizwa na kupoteza hela ya daku.
Basi mambo yatakuwa mazuri.
Usibeti tena, pesa hii hapo.
Asante Blaza.
Beti. Utarudia kubeti?
Sejei Blaza.
Utabeti vizuri tu.
Kwanza hizi hata shilingi ngapi nihesabie hapa yenyewe natetemeka yani.
Kiwango cha timu ya taifa umekionaje?
Kiwango cha timu taifa, yani nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumefika hapa usalama salamini, tumepokea timu yetu salama salamini.
Hela ujue.
Hata namshukuru Mama Samia naye kwa kutupa mwongozo kuingia bure. Kwanza hapa yenyewe mimi sijawahi kuingia bure kitambo yani. Kila siku naongea wengiwa lazima gari gari ndo naingia. Lakini hata leo kuingia leo tunashukuru kwanza.
Kidogo.
Blaza Isa, Tanzania nchi ya amani kweli.
Najua.
Nchi yetu ndio urithi wetu.
Yaani usijichanganye ukaenda kuishi nje.
Kabisa yani.
Hapa kuna kila kitu. Ndio nchi ambayo unaweza ukatembea usiku wa manane.
Kabisa Blaza Isa. Ndio.
Ndio nchi ambayo unaweza kupiga simu sehemu ukapewa msaada na ukala. Ndio nchi ambayo unaweza ukaenda sehemu ukaoa bure.
Kabisa Blaza Isa.
Ndio nchi ambayo unaweza kupata mwanamke akakupenda mwenyewe tu.
Kabisa yani. Kabisa yani.
Ndio nchi ambayo rais wake anaweza kusema ndugu yangu shule bure. Ndio nchi hii.
Mimi pia labda niseme kitu kimoja, nzizi aweze gologwa imana zi mazila dupa mbino ndungongode na ndehe we manzila tufa. Yani naitakia nchi yangu kwa amani. Mechi inokuja tutashinda tu bismillah inshallah.
Amani na upendo. Inshallah.
Kwa pamoja. Blaza Isa hapo umeisi hapo bless bless. Hapo wenyewe machungu yamepungua kidogo, yamepungua machungu.
Kunywa mpe maji, mpe
Yaani ukiwa
Nashukuru.
maji, mpe maji, mpe maji, mpe
Mtanzania
Lazima
maji.
ombea timu yako ishinde.
Mpe maji, mpe maji.
ishinde.
Basi
Nashukuru sana.
Mpe maji.
mambo ya kusema su nani nani hiyo husiani. Mtanzania yote ombea timu yako ishinde. Sisi ni Watanzania wazalendo, tuko hapa siku ya kazi, mvua yetu, jua letu, na inshallah mechi ijayo tunashinda.
Ndio. Jua letu, baridi yetu inshallah. Innamal asfu.
Shukrani. Live na Baby Mary, atueleze leo ameloa au amekuwaje? Jezi ni nzito au nyepesi? Baby Mary.
Yes.
Mambo.
Safi kwema.
Tunacheka lakini moyoni.
Tunaumia.
Kweli?
Yeah, kidogo sio sana.
Nimeona mashabiki waga mnaumiaga vipi kwenye timu zenu zile?
Yes, tumeumia sana. Lakini kiasi, kwa sababu kilichotuumiza zaidi ni kwamba tumepambana mpaka dakika za mwisho na kufungwa. Alafu nyumbani. Kwa hiyo tumesikitika kidogo. Japo ni sehemu ya matokeo ya mpira. Yote kwa yote ni kutakiana tu heri, timu endelee kupambana zaidi kwa michezo iliyobakia kama tutaambulia chochote kitu.
Mchezo ulikuwa namna gani? Mashabiki mlikuwepo kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unamalizika.
Ya, mchezo ulikuwa mzuri, timu iliweza kupambana, tumeona kuanzia dakika ya kwanza Mwisho wa siku ikatokea itilafu, mpira ukastop kidogo, lakini mwendelezo kipindi cha pili timu imepambana. Dakika za usiku sana unakuja kufungwa goli. Kiukweli tumesikitika. Ni sehemu ya mchezo, wachezaji walipambana, tulitengeneza nafasi nyingi lakini hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi moja, wameitumia vizuri na wakaweza kupata ushindi. Kwa hiyo yote kwa yote tunawapongeza Uganda. Tuliwafunga kwao, wametufunga kwetu, kama wametulipiza vile. Uganda timu nzuri, hakuna asiyejua. Waga muda mwingi inatusumbuaga, lakini leo hii tena wameweza kutufunga nyumbani kama sehemu ya mpira.